Wakati tumekaa hapa na rafiki yangu, meseji ikaingia katika simu yangu. Haraka nikaangalia, maana hii namba huwa ni for business only. Ikiingia meseji au simu, huwa inakuwa simu muhimu, simu ya pesa. Nikafungua meseji, nikakuta sijaisave hii namba. SMS imetumwa hivi: Hello Munira, hii ndo namba yangu. Hongera sana kwako, msichana mpambanaji. Pia najisikia vibaya sana kwa yaliyotokea juu yako. Naomba unisamehe sana. Naomba utakapofunga biashara yako uniambie, nahitaji kukaa na wewe mahali na tuzungumze. Samahani sana, ninakuomba sana. Shosti. Hii meseji ni huyu kaka aliyotoka hapa. Anasemaje? Kikubwa zaidi ni anaomba tu msamaha kwa yaliyotokea, vile alivyonifanyia mwanamke wake. Lakini pia ameniomba tuweze kukutana baada ya kufunga biashara yangu. Unajua sijisikii vizuri kukutana naye kwa sababu tayari kuna ishara mbaya ishatokea juu yangu. Munira, acha ushamba rafiki yangu. Kisa ni nini? Kwani wewe ndio umemwita ukutane naye? Unajua kaka watu anakuita akwambie kitu gani? Rafiki yangu, kataa maneno na usikatae wito rafiki yangu. Oho, pengine unapiga teke fuko la bahati shoga. Huwezi jua mwenzangu, mjini hapa pengine nyota yako imeng'aa, unajikuta upo kwenye frame nzuri na ukafanya biashara yako kiclassic. So hivi. Kwa unashaurije Sara? Nikushauri nini mama? Leo tufunge tu biashara mapema, nenda akakutane naye. Msikilize kama anakuletea vitu ambavyo hauvipokei katika moyo wako, si unamchana tu kwamba haiwezekani, lakini kamsikilize kwanza. Okay, ngoja basi nimwambie sawa, nitamjuza. Nilichukua simu yangu na kuandika meseji ya kumwambia kwamba sawa, niko tayari kukutana. Lakini kichwani kwangu kukiwa na matukio yanajirudia vile alivyonifanyia yule mwanamke wake. Ni vipi leo akaja kuona tumekaa pamoja? Ninahofia sana, sana sana. Sijai jamani kufumaniwa na mume wa mtu. Yaani sijai kufanyiwa fujo, ninahofia sana. Lakini acha tu nikamsikilize. Baada ya kufanya biashara yangu, ilipofika jioni, leo kidogo niliwahi kufunga kwa sababu nionane naye mapema, isiwe usiku zaidi. Na tulirudi nyumbani na rafiki yangu, nikajiandaa, nikaenda kukutana naye. Nilimwita sehemu sio mbali sana na nyumbani kwangu, maana nilihofia kama nitatoka muda kidogo umeenda basi iwe rahisi kwangu. Nashukuru tu kwamba alikuja. Tukakutana, tukaagiza vilivyoagizwa, tukiwa tunaendelea kula, basi tukaendelea na mazungumzo. Ndipo aliponiambia, Munira, naomba unisamehe kabisa yaliyotokea. Najisikia vibaya sana. Wala usijali, ishapita hiyo, mimi nishasamehe kabisa. Unajua ukiwekelea vitu moyoni vinakuwa vinakuumiza siku zote, kwa hivyo usijali, nishasamehe. Okay, mimi naitwa Fatih. Kabla hajaongea chochote, nikaona tu anatoa macho kwa mbele, ambako ni nyuma yangu mimi. Ilibidi na mimi nigeuke, anatazama kitu gani. Nageuka, nakutana na yule mwanamke wake. Huyu kaka akaniambia, Munira tulia, kaa tulia, usiinuke. Yule msichana alipofika tu pale, akachukua kinywaji akanimwagia usoni. Ha, Isha, unafanyaje hivyo? Nafanyaje kitu gani Fatih? Nilijua tu kama unatembea na huyu kahaba. Mchana anauza matunda, jioni anajiuza mwili wake. Fatih, unawezaje kutembea na mwanamke kama huyu? Kwa nini unanizalilisha? Isha, naomba utulie. Naomba utulie. Eti nitulie? Natuliaje kwa mfano? Natuliaje? Fatih, haki ya Mungu na mtume, mimi nitamuua huyu msichana. Nitamuua, nipo tayari kwenda.